Kiongozi wa Gen Z Mheshimiwa Peter Salasya.
Hebu toa hilo. Ona, toa hilo, nataka kusimama hapa ni. Toa hilo kwanza. Toa hilo.
Haya, pokeeni salamu ya kiongozi wa Gen Z. Huyo ndio Salasya, mnasikia? Vijana wameamua aanze kutembea, aunganishe Gen Z, aunganishe wanabiashara, aunganishe wanabodaboda. Huyo ndio Salasya Peter, ndio huyo Salasya, kiongozi wa Gen Z. Ndio huyo kijana Salasya.
Sasa kwa wapi?
Salasya mwenyewe ndio huyu nyuma. Gadi hapo wewe bwana.
Ewe, yema kubona kulia KDK.
Acha ingie kwa hii.
Mheshimiwa Salasya, huyo ndio kiongozi wa Gen Z, huyo ndio Peter unasikia, huyo ndio mbunge ambaye mnasikia wameamua katika taifa la Kenya.
Pole pole, pole pole, pole pole.
Gen Z.
Chunga simu no. Chunga simu.
Peter Salasya, kiongozi wa Gen Z. Haya. Watu wa Eldoret mmekaribisha Salasya, mumekaribisha kiongozi wa Gen Z Mheshimiwa Salasya. Huyo ndio Salasya mnasikia, huyo ndio kijana mnasikia Salasya, huyo ndio Salasya anatisha Kenya. Haya, tucheze, tucheze.
Ah, mko wapi? Ah, sina mko ukaba Isli. Tao Isli.
Haya, shikilia. Unataka Salasya salamie watu wa Eldoret? Salasya wasalimie. Mnapenda kiongozi Salasya? Wapi shangwe na nderemo? Haya, karibu mheshimiwa, karibu, karibu, karibu mheshimiwa. Shika uongee, shika, chukua uongee mweshi. Karibu mheshimiwa, salimia watu. Shika, shika mic.
Haya, DJ niwekee ile chela kwanza, alafu ndio tu address sasa. Tusalamie vijana, tudance kidogo.
Ewe, sunga khana bandu wili bwana, bandu bo nani? Tarik bandu batira ile khana mulangas. Eli ya mulangas.
Ameenda kufanya. Eh? Ameenda langa kufanya. Umewaita? Wanakuja.
Shika kwa simu, shika hii, shika hii kwanza kidogo.
Hey. Nishike.
Nisaidie na watu wengine tena. Basi Eldoret oye! Vijana power! Vijana oye! Basi unajua ingekuwa mbaya sana ya kwamba Peter Salasya ametembea Kenya yote, amekuwa kule Western yote, kuanzia Bungoma, Trans Nzoia, Vihiga, Kakamega, alafu Bungoma yote mpaka Busia, alafu akaenda kule Kwale, kuanzia mpaka Kenya na Tanzania kule Lungalunga, Msambweni, kule mpaka Vihiga, kule Kwale, Kilifi yote, Taita Taveta, Mombasa yote, Nakuru, alafu kule Mount Kenya yote, alafu Kajiado, alafu na nilikuwa kijana mdogo sana, nikapata ndoto ikaniambia, hiyo wakati nilikuwa nalala kwa kanyumba kangu kadogo, na pale nilikuwa nalala pale kwa changu mattress ya inchi 2 na kastofu kangu. Sasa ndoto ikanikujia ikaniambia, Peter Salasya, wewe umeshapakwa mafuta ya kuwa kiongozi wa Mumias East Constituency kama mbunge. Sasa nikajiuliza maswali, kivipi sasa? Kwa sababu si mngesema nianze na MCA. Kaniambia hapana, wewe uko kama Daudi ambaye sasa utatembea kama Jona ambaye aliambiwa lazima uende ubiri injili ya Yesu Kristo, watu wa Nineveh ili wakaweze kuokoka. Sasa nikamwambia nitawasemia nini? Akaniambia waambie wakati utakuchaguliwa watoto wao watasoma, utawajengea ma institution, Mumias itafanya kazi. Sasa wakati niliwaambia hivyo, wale wenye walikuwa na pesa wakaanza kusema huyu mtu mwendazimu, wachaneni na yeye. Sasa mimi nikauliza wamama, nyinyi wa baba mjini ndio mnasanga matajiri na wendazimu, mbona watu wanatusi mimi mwendazimu? Sasa basa alikuwa anapigana huko mabwenyenye, tembea naongea na wananchi. Walishtukia wakati wa kuhesabu kura, niko na kura mingi mpaka walijaribu kuiba, angeweza kuiba. Nikatangaza kuwa mjumbe wa Mumias. Sasa juzi nilikuja nikapata ufunuo. Ikaniambia, wewe Peter Salasya, wewe ni kijana mdogo sana, na wewe tumekupaka mafuta ya kutembea nchi ya Kenya yote, ukaenda kuhubiri injili ambayo nataka niwaambie hapa. Na hii injili ikasema ni gani? Ikaniambia, wewe waambie wa Kenya ya kwamba viongozi wa sasa wamesahau the foundations, misingi ambayo viongozi the forefather leaders walitujengea sisi kama Kenya. Na nikauliza ni kama gani? Wakaniambia, wewe unaona wakati kina Moi walikuwa hapa, makampuni zilikuwa kila mahali, because he believed in the spirit of industrialization. He believed in the spirit of manufacturing. He believed in the spirit ya kwamba we can produce our own and consume our own. Na pale wakanikumbusha, wewe ukiwa mtoto mdogo, shilingi ya Kenya shilingi ilikuwa shilingi 20, dola 1. Na nilikuwa naangalia wamama walikuwa na mama akiwa na bagi made in Kenya, kila kitu made in Kenya. Lakini akaniambia siku hizi tunatoa vitu zote kule China, na kwa sababu bureaucracy ambayo Kenya tumeweka na mambo ya mapolicies ya hapa na pale inafanya investors wanatoroka Kenya. Baadaye nikakuja nikakumbuka kulikuwa na ile Nyayo Tea Zone ambayo iko karibu kule Kakamega, kwa sababu sisi is an agricultural country. Ndio ulikuwa unaona kakuja na Manyayo Tea Zone kila mahali ya majani chai. Kenya ikajulikana kwa mambo ya tea na mambo ya makofi na vitu zingine. Baadaye wakati nilienda kule Thika, nikaambia watu wa Thika ya kwamba Thika was an industrial hub of Kenya, ambayo ilikuwa manufacturing na mambo ya industrialization ilikuwa pale Thika. Lakini leo hii ukienda pale utapata magodown, kwa sababu watu wanataka vitu za haraka na wa make easy money. Na hiyo ndio inafanya wakati nilienda pia kule Mwea nikawakumbusha kuna Mwea irrigation ambayo inajulikana na mambo ya mchele wa pishori ambayo imefanya Kirinyaga inaonekana kabisa. Sisi kwa sababu walijua hizi irrigation scheme kama Kerio Valley, kuna zingine Tarda, zote zilikuwa pale kwa sababu they believed in agriculture. Sasa leo hii tumesahau mambo ya agriculture, hata ile Galana Kulalu zilianguka. Sasa leo hii Wakaniambia siku hizi, juzi mliona katika vyombo za habari ya kwamba ile Ministry ya Foreign Affairs ikisema iongezewe pesa irudishe watoto wetu kutoka wenye wamekwama kule Lebanon, wengine wako Saudia, wengine wako Finland, wengine wako Vietnam, kwa sababu walienda kule kutafuta kazi. Wasichana wetu wadogo wanaumilia kule na kutesa kule Saudia. Wengine wanakufia huko, wakikufa wanaambia familia mkuje mjenge mchukue mwili wao. Na sasa tukajiuliza, kwa hiyo huyo ufunuo, for how long shall Kenya continue like this? Nikiwa kule Mombasa, nikaambia Mombasa wakati tulikuwa tuna grow, tulikuanga na Mombasa Oil Refinery. Lakini leo hii tunaleta mafuta ambayo iko already packed yenye inataka kutumika. Supporting our young people. Kwa sababu niliwaambia siku hizi tajiri anasomesha, maskini pia anasomesha. Na wote wakimaliza lazima wapate the equal job. Ameshapata kazi ili ya kwamba akununulie kitanda, akulie mattress na asomeshe wenzake wadogo. Lakini sasa leo hii Kenya imekuwa survival for the fittest. Wale wenye wako sasa sisi ndio tukajiuliza kama vijana. Juzi mmekuwa mkasikia katika prayer breakfast wakasema wanaomba msamaha kwa vijana. Vijana hawezi kuwasamea kwa sababu hawana kazi, wamesoma na hawana kazi. Vijana oye! Vijana power! Eldoret oye! Sasa wakasema, ni wakati nilikuwa pia kule Malindi, niliwaambia kwamba when the economy is good, it's good for all of us. Ajiwe ni Mkikuyu, ajiwe ni Mluhya, ajiwe ni Mkalenjin. Kenya to have a vision for this young generation that is coming up today. The young people, they are bitter because they don't see future from now. They're just seeing people looting and going on. But sasa, kwa sababu ukiangalia nchi ambazo zimegrow kama zile Marekani, ile inakuanga na finance bill mara moja for the entire period of a presidency. Lakini Kenya tuko na kila mwaka inakuwa na finance bill, finance bill. Hii inafanya mainvestor wanatoroka, wanaenda katika mataifa ambazo ziko risk averse. And that is why tunasema ya kwamba lazima tukue na nchi ambayo it can able to provide. Tutembee pamoja, tuzunguke pamoja, tushikane kama wananchi wetu wa Kenya. Si ndio? Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa, tukue vijana wazuri. Tukue vijana ambao tunadumisha amani. When the economy is good, it's good for all of us. Tukue hata mechanic akiacha pale spana, anaacha inabaki pale. Wakikoa pale pikipiki inabaki pale mpaka kesho. And that is the Eldoret that you want to have today. Mtu akitembea hapa saa 5 usiku, saa 6 anatembea bila kupiga ngeta. Na vijana tusikunywe pombe mchana. Mchana tufanye kazi. Unajua wazazi wetu wanasikianga vizuri kama mtoto wao ako responsible. I always tell my young people from Mumias East that I want you to be young people who are responsible, ambao wanaweza kukua responsible na jitambue. Sasa mambo ya mihadarati, mambo ya pombe tunaachana naye. Sawa sawa. Anatujua ya kwamba hatutaki kuona mtu anasema huyu ni kabila fulani, kabila fulani. Tunataka tuone a united nation. Na pia mkumbuke ya kwamba pia sisi vijana tunaweza ongoza Kenya.
Salasya ongee. Abonge.
Vijana oye! Vijana power! Mheshimiwa, we are very glad that today you've actually considered us to be here. Na sisi as the young people, we are behind. Yes.
Vijana, vijana oye!
Sasa nimekuwa hapo na bwana OCPD anasema ya kwamba kwa sababu mimi sipendi vita, mimi ni mpenda amani, si ndio? Lakini watu wa Eldoret tudumishe amani. Mtaniruhusu nikuja siku nyingine? Wangapi wanasema? Kwa sababu mimi nataka Kenya iende mbele na Kenya itaenda mbele, si ndio?
Sana sana.
Sasa bwana OCPD, asanteni sana, lakini tutarudi, si ndio?
Maybe utaanza kulia.
Manu,
Eh? Ah, nimekwambia upenduke juu alikuwa anataka kupiga tear gas. Hakuna, hiyo ilikuwa choke point. Hatunge.